Wanawake wafanyabiashara mkoani Simiyu wametakiwa kuepuka kuchukua mikopo katika taasisi ambazo hazina anwani, kwani mara nyingi hutoa mikopo umiza ambayo huwakwamisha kuendelea mbele katika biashara zao. Wakizungumza katika usiku wa wanawake wafanyabiashara mkoani hapa, mkuu wa wilaya ya Busega Anna Gidarya amewataka wanawake hao kuchukua mikopo kwenye taasisi zenye anwani ambazo zinatambulika kiserikali, huku mkuu wa wilaya ya Itilima Faiza Salim akiwaasa wanawake hao kujiendeleza kiuchumi ili waweze kusaidia familia zao kwenye utekelezaji wa majukumu hususan ya kifamilia.
Kina mama, tufanye shughuli za ujasiriamali, lakini twendeni tukope kwenye maeneo na taasisi ambazo zina anwani. Tuna taasisi nyingi ambazo hazina anwani. Mikopo umiza, kausha damu. Twendeni kwenye taasisi ambazo zinatambulika na serikali, ili na sisi tutakapoona kuna dosari mahali tushirikiane katika kutatua matatizo hayo, lakini sio kule kwingine ambapo hakuna anwani.
Yaani ukiangalia familia nyingi sasa hivi wanawake ndo wanasimama kwenye kila kitu. Anasimama kwenye kulipa ada, anasimama kwenye kuhudumia nyumba. Sasa hivi ukiuliza tu mwanamke ambaye akihangaika kuombaomba kwa baba, baba anamkimbia. Kwa tunakuwa na sisi tunatakiwa kujitegemea ili tujisogeze mbali zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, afisa elimu wa mkoa huu Majuto Njanga amewataka wanawake mkoani hapa kujikomboa kwa kuhakikisha wanakuwa na uwezo wa kifedha.
Kumkomboa mwanamke ni kuwa na uwezo wa kifedha. Ukiwa na uwezo wa kifedha unakuwa na nguvu katika familia. Kuwa na nguvu kifamilia ni kwamba na wewe utakuwa na sauti ya kuweza kumiliki mali ambazo zipo kwenye familia. Mara nyingi wanawake tulikuwa tunaachwa nyuma kwa sababu mali zote zilikuwa zinategemea kwamba ni za mwanaume. Wewe hupo pale tu kwa ajili ya kupokea kila kitu kutoka kwa mwanaume. Lakini sasa mwanamke ndio unataka kuiwezesha familia. Tuitumie hiyo fursa, tusije tukaipoteza.
Awali meneja wa Azania Benki tawi la Lamadi, ambao ndio wadhamini wa shughuli hiyo, Muidini Mjuvi, amesema kupitia benki hiyo amekuja na akaunti inayoitwa Mwanamke Hodari ambayo haina makato, ikiwa na lengo la kumkomboa mwanamke, huku mwandaji wa shughuli hiyo Lecho Aima maarufu MC wa mkoa, ambaye pia ni MC kinara kanda ya Ziwa, pia ni MC bora kanda ya Ziwa, akisema lengo la shughuli hiyo ni kugusa kundi la wanawake wafanyabiashara.
Hodari. Tunaamini mwanamke ndio nguzo katika familia yetu, si ndio? Nyinyi ndio nguzo ya familia, na nyinyi ndio tunasema kizazi chetu kitaendelea, hakiwezi kiendelea bila kuwa na mwanamke, si ndio? Sasa kupitia Benki ya Azania tumeona kuja na zao ambalo linaitwa mwanamke hodari. Mwanamke hodari ni wa aina gani? Tunaamini mwanamke yoyote ni mwanamke hodari. Sasa Benki ya Azania tulichokifanya, akaunti ya mwanamke hodari inafunguliwa bure.
Mimi nimekuwa nikiandaa matamasha mara kwa mara ndani ya mkoa wa Simiyu, lakini this time nikasema mwaka huu Mungu amenipa kibali, ninataka kugusa kundi maalum kabisa la wanawake wafanyabiashara ambao wamekuwa ni chachu katika maendeleo ya mkoa wetu wa Simiyu, lakini kwa Tanzania nzima kwa ujumla.
Na Itabu Gorani ambaye ni mmoja wa washiriki amesema kuwa usiku huo umekuwa wa fursa za kibiashara.
Tumepata fursa nzuri inayoweza kutuwezesha na kujikakamua kuondoka kwenye hali tulionayo ngumu kuingia kwenye hali iliyo nzuri na maboresho zaidi.
Wanaojua kuitafuta pesa, kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee. Twende, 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 twende. Aha.
Kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.